Kuna wakati sahihi wa utimilifu wa kila jambo katika maisha. Unajua neno la Mungu linasema amefanya kila jambo kuwa zuri kwa wakati wake. Kwa Mungu kila kitu amekipangilia katika mfumo wa wakati. Inawezekana kuna mambo umemwomba Mungu. Inawezekana kuna mtu anatafuta mtoto na amehangaika kwa wakati mwingi, amesumbuka, ameomba, ametumia kila namna, lakini muda umepita na bado hajapata mtoto. Nina neno kwa ajili yako siku ya leo. Nisikilize, Mungu ndiye anayetoa uzao. Watoto ni uzao ambao Mungu anatupa, ni zawadi ambao Mungu anatupa. Na kama umemwomba Mungu, sasa ni wakati wa kutulia na kumwamini Mungu. Ni wakati wa kusubiri wakati wa Mungu. Kwa anapofanya hivyo kuleta mtoto kwa wakati fulani, ni kwa sababu kuna mambo fulani anayakusudia katika maisha yako. Kuna namna fulani anatambua na anataka kutengeneza kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo tulia, subiria wakati wa Bwana, ingoja kwa ahadi ya Bwana. Biblia inasema yeye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Kila kitu amekifunga kwa wakati, na hafanyi jambo kwa sababu tunamuhimiza afanye, ila anasubiria wakati ambao amekusudia hilo jambo lifanyike. Kwa uko wakati wako, subiria hiyo jambo, usifanye haraka wala usitumie shortcut. Unajua, ukikumbuka ukisoma kwenye Biblia utaona ya kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim mtoto, na yule mtoto Isaka alikuja baada ya kusubiri kwa miaka 25. Kwa hiyo inawezekana Mungu amesema na wewe kuhusu mtoto, lakini subiria kwa wakati wake, Mungu atatimiza. Ukitumia shortcut utakuja kujiletea madhara, utakuja kujiletea matatizo, kama ambavyo Sara alitumia shortcut kuleta uzao kwa Ibrahim, akamleta Ishmaeli ambaye akawa tatizo kwake, na sio tu kwake, hata sasa Ishmaeli ni tatizo kwa ulimwengu. Lakini ukimngoja Bwana kwa subira, wakati wako unakuja, utapakata mtoto wako. Shalom, Mungu akubariki sana.